Milioni 10. Haya, captain yuko hapa. Ehe. Ehe, Joyce, sasa nisimame hapa katikati hapa ili niwakabidhi pamoja. Haya. Ehe. Haya, Mheshimiwa Rais amenituma niwakabidhi hizi fedha. Anawapongeza sana kwa matokeo dhidi ya Ivory Coast. Endeleeni kufanya vizuri, mtuwakilishe vizuri, watieni moyo na wadogo zenu walioko kwenye under 17 nao wafanye vizuri. Hongereni sana sana. Hongera sana. Hongera sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Under 20 oye. Wana michezo wanachangamka. Under 20 oye. Mko sawa? Aha, sawa. Sasa kwanza niwapongeze kwa matokeo ya Ivory Coast kwa wale ambao mlicheza ile mechi ya Twiga Stars. Lakini nawapongeza sana kwa namna ambavyo timu zetu zote hiyo Twiga Stars, hiyo under 17 mnavyotuwakilisha kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mnafanya kazi kubwa na serikali iko pamoja na nyinyi. Lakini zaidi ya hapo, mnaitangaza, mnaipigania sana nchi yenu. Mnapokuwa uwanjani mnakuwa mmebeba matumaini ya Watanzania. Na kwa kweli katika mechi zote ambazo mmecheza, siku zote tumeiona dhamira mlionayo. Kwa hivyo nawapongeza sana, endeleeni kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana. Anafurahi sana anapowaona mnacheza uwanjani. Anafurahi sana anapopata matokeo mazuri ya mechi zenu. Juzi furaha ilikuwa imemzidi. Mimi nilikuja sina ahadi, lakini alikuwa anafuatilia pambano. Alipoona mmefanya vizuri, akasema Msigwa, nitawapa wanangu milioni 10. Sasa najua hapa mmechanganyika, kuna wale wa Twiga Stars na wasio wa Twiga Stars. Kwa hivyo wale wa Twiga Stars mtapokea shilingi milioni 10 kwa niaba ya wenzenu, mtagawana. Lakini na nyinyi wengine endeleeni kufanya juhudi. Mama anataka Watanzania wafurahi na kuwafurahisha ni nyinyi. Chezeni vizuri, nataka niwahakikishieni mkifanya vizuri mama hata waacha mikono mitupu. Mmenielewa? Lakini zaidi ya hapo fanyeni vizuri kwa sababu mnaitangaza nchi yetu, mnaitangaza nchi yenu, mnaipigania nchi yenu, mnawapigania Watanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Na nyinyi ni wenye bahati kubwa kwa sababu Watanzania wanaocheza mpira ni wengi. Lakini hapa mpo nyinyi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna watu Ruvuma, kuna watu Mbeya, kuna watu Kilimanjaro, Kigoma, Mwanza na kwingine kote. Lakini hapa mmekuja nyinyi. Kwa hiyo jitahidini sana wakati wote mnapocheza kwenye timu ya taifa, mjue kwamba mmebeba matumaini ya watu wengi na nyie mmepewa nafasi kati ya Watanzania wengi ambao wangeweza kuwepo kwenye hizo nafasi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kutupa chachu. Sisi tunamwahidi kuwa kila mashindano ambayo yatakuwepo mbele yetu, sisi tutapambana, tutaendelea kuwakilisha nchi vizuri, hatutamwangusha. Kwa hiyo na sisi tunamuomba azidi kutusupport hivyo hivyo.